Nini Mungu amefanya katika maisha yako? Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Ongeza sauti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Jacqueline Richard, natokea Kibaha.
Sawa.
Napenda kutoa ushuhuda kwa mema ambayo Mungu amenifanyia.
Mm.
Nilikuwa nikitafuta kazi.
Kwanza hapo umepafahamu mwezi wa ngapi?
Nimepafahamu mwaka huu mwezi wa 8.
Mwezi wa 8.
Kama sio wa 7 ni mwezi wa 8, sio muda mrefu sana.
Aha. Okay.
Na kama miezi 4 hivi niseme.
Eh.
Kwa hiyo nilikuja hapa nikiwa nimeacha kazi kwa sababu biashara yangu ilikuwa inafanya vizuri tu. Kwa nikaamua niache kazi nifanye biashara.
Mm.
Niliacha kazi mwezi wa 2 mwaka huu.
Aha.
Lakini baada ya kuacha kazi nikajikuta pia biashara yangu nilikuwa naitegemea ikasimama.
Eh. Aha.
Kwa takriban miezi 2 nilikuwa siingizi kitu chochote kwenye biashara. Yaani nilikuwa siingizi hata shilingi 100. Kwa nikaamua nitafute tena kazi ya kuajiliwa. Nikaanza kutuma maombi toka mwezi wa 5, lakini hakukuwa na progress yoyote. Nilikuwa tu naitwa interview mpaka stage ya mwisho, lakini nilikuwa sipati kazi. Kwa hiyo nikaja kwenye mkesha. Nilikuja kwenye mkesha wa kwanza wa mwezi wa 5, kama sikumbuki ilikuwa ni mwezi wa ngapi, lakini nilikuja kwenye mkesha wa kwanza.
Mm. Wa sita. Aha. Eh.
Na nilipokuja kwenye mkesha wa kwanza tuliambiwa tuandike maombi 12.
Mm.
Kwa hiyo niliandika vitu vingine, sikuandika jambo la kazi. Lakini kwenye mkesha wa mwezi wa 7, mwezi uliopita wa 8, nikaandika maombi, tuliambiwa tuandike maombi mawili.
Wa 8. Eh. Eh. Ndio.
Katika maombi yangu yote mawili mimi niliomba nipate kazi. Kwa hiyo sikuandika ombi lingine zaidi ya kupata kazi. Siku 2 baada ya kutoka kwenye mkesha, mkesha ulikuwa Ijumaa kuamkia Jumamosi. Jumatatu nikapigiwa simu nifanye interview ambayo ilikuwa ni online. Niliapply kazi ya Zanzibar. Kwa hiyo Jumatatu nikaandaliwa interview, nikafanya interview. Jumatano nikapigiwa simu kwamba nimepata kazi kuwa kama operational manager huko Zanzibar. Kwa hiyo
Nisikie makofi kwa Yesu. Makofi tena. Aha.
baada ya hapo, baada ya kupata hiyo nafasi ya kazi ya Zanzibar, Alhamisi yake nikapigiwa simu tena na ofisi nyingine, nikaambiwa pia nimepata kazi.
Ndio.
Sema yenyewe iko Dar es Salaam. Kwa hiyo kazi ya Zanzibar walinitumia contract yangu kabisa, ambao wananipa makazi na usafiri nikiwa Zanzibar.
Aha.
Hii ya Dar es Salaam nimeshapata, lakini bado sijatumiwa contract. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kunipa option. Sasa hivi nina option ya kuchagua either naenda Zanzibar au nabaki Dar es Salaam.
Au unabaki hapo. Makofi kwa Yesu. Inua mkono wako, sema na mimi napokea. Sema napokea. Nami nasema pokea kwa jina la Yesu. Una nini la kuambia wanaokusikiliza, wanaokutazama?
Kwa Mungu kila kitu kinawezekana.
Mm.
Nilivyokuja hapa, sitaki kuwa muongo.
Mm.
Mimi ni mmoja ya watu ambao wagumu sana kwenda kanisani. Yaani niseme kwenda kwa walokole.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa na sali tu kanisa langu Catholic, nikastiki huko. Kwa hiyo nilikuwa siamini sehemu zingine.
Mm. Kama mm.
Kwa hiyo mara ya kwanza nilikuja hapa kwa sababu mdogo wangu anaitwa Anet, niliambiwa amepata kazi.
Mm. Mm.
Lakini pia kulikuwa kuna ushuhuda tulikuwa tunazisikiliza kwenye redio, na pia namna ya hapa tunavyofundishwa kujisimamia wenyewe.
Mm. Mm.
Kwa siku ile ya mkesha mimi niliweza kunena kwa lugha kwa zaidi ya masaa 2, kitu ambacho sijawahi kukifanya.
Wengine wapigi makofi. Ongeza makofi tena. Ongeza makofi tena kwa utukufu wa Mungu. Aha.
Kwa hiyo ukimtumainia Mungu na ukajua jinsi ya kujisimamia mwenyewe kama ambavyo tunafundishwa hapa kanisani, ni rahisi sana Mungu kukujibu chochote unachokihitaji.
Mungu akubariki.